Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaomba ndugu zangu nyote, Mwenyezi Mungu awajalie, naomba msaada wenu na mimi nipate matibabu, na jaza yenu iko kwa Allah. Mwenyezi Mungu atawalipa kila lenye kheri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Niko katika eneo la Kisauni na niko hapa kwa minajili ya kuitikia kilio cha ndugu yetu Abubakar. Nikisema kilio cha ndugu yetu Abubakar naamaanisha kile kilio chenyewe haswa, si kilio cha mafumbo, bali ni kilio kile ambacho aliweza kukilia na machozi yakamdondoka nilipokuwa katika msikiti wa Mandhry, na nilipomueleza ndugu yetu huyu ya kuwa siwezi kuja kumtangazia mke wako kuhusu masala ya ugonjwa wake kwa sababu nafasi hatuna, project ni nyingi na pia wagonjwa ni wengi, lakini ilifika mahali kwa vile kuwa mke wake anaumwa sana, mke wake anapata taabu, na mke wake ameweza kukaa kwa muda mrefu kiasi cha mwaka mzima hana raha. Basi ilifika mahali nikaona machozi yanamdondoka ndugu yetu, na mwisho msikiti wa Mandhry ukajaa ndani yake kilio. Kwa hivyo nimekuja kuitikia kilio kama hiko. Na mke wake huyu kusema kweli, wao walijitahidi kuweza kumsaidia, wakaenda naye Moshi mara ya kwanza na wakaweza kumtibu, lakini ilipofika hivi sasa kuwa ugonjwa umeibuka tena, sasa wameshindikana. Kama tunavyosema, huenda mtu akajitahidi, kilio hulia mwenye na mtu mbali akalia, mtu akalia mwenyewe, mwisho akashindwa yani kuweza kutatua zile shida zao baada ya kuwa wamejitahidi na kwenda hapa na pale. Sasa mwisho wameona afadhali waje kwenye kioo kama hiki na waweze kuwaomba nyinyi watazamaji wapendwa, ili muweze kumsaidia ndugu yetu huyu ambaye mke wake huyu tuambiwa, ili aweze kutibiwa na aweze kupata dawa na aweze naye kupata raha, angalau aweze naye kukiepuka kikitanda masaa 24, aweze kutoka na yeye kwenda kuangalia familia zake ambazo ziko mbali, kwenda kupambana na yeye, ni mpaka kupatikane shilingi 650,000, na mpaka hasa wao wamepata 150,000. Kwa hivyo pesa ambayo kwamba bado haijaweza kukamilika au pesa ambayo kwamba iliyobakia ni shilingi 500,000. Kwa hivyo tumuoneni huruma ndugu yetu, na pia tumuoneni huruma dada yetu ambaye yuko juu ya kitanda, ili naye apate kuwa na raha. Utakapo kumfurahisha yeye au kumfurahisha yeyote katika Uislamu, basi elewa ya kwamba na wewe utafurahishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimkunjua yeyote yule ambaye kwamba ana shida, ujue na wewe nawe pia utakunjuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtekesha yeyote, na wewe utatekeshwa na Mwenyezi Mungu. Umfanyialo mwenzako zuri, na wewe utafanyiziwa. Kama vile ukimfanyizia mwenzako ovu, na wewe utafanyiwa. Kama tadinu tudanu. Hali kadhalika ukimfanyizia mazuri mwenzako, ukimfurahisha, ukimkunjua, ukimvisha, ukimlisha, ukimpa dawa, na wewe pia utalishwa, utapewa dawa, utafurahishwa, utachekeshwa. Ndivyo ilivyo katika dunia hii, na kesho siku ya Kiyama malipo mazuri yatakuwa yakongojea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Habari zenu nyote, inshallah. Ni vile ustadhi ashaeleza kila kitu kuhusu mke wangu. Kweli alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia, ili ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi inshallah ni hayo aliyozungumza, ni hayo basi. Inshallah naomba mtusaidie mke wangu naye aende akafanya matibabu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atatulia inshallah. Asanteni sana.
Na mwisho napenda niwaambie watazamaji wangu wapendwa, hususan wale wagonjwa ambao wameweza kuleta maombi yao kwa minajili ya niende nikawatangazie kilio chao, na mpaka sasa sijaweza kwenda, na nimewaeleza kwamba tuko na shughuli nyingi na wagonjwa ni wengi. Napenda kuwaambia na waomba kwa unyenyekevu, tuendeleeni kusubiri na kuvumilia, ingawa mimi nawaombea Mungu mchana na usiku, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yenu, Mwenyezi Mungu awaoneshe dawa. Hata nikifika wakati mimi naja kuwatangazia, muwe tayari mshapata dawa, tayari mmeamka hata bila kwenda hospitali. Mwenyezi Mungu awainue moja kwa moja, nawaombea hivyo. Na ikiwa imefika bado ni mgonjwa na imefika wakati tumepata nafasi, basi mimi nitakuja nitawatangazia. Hakuna pingamizi mimi. Kwa nini nikatae kuja kumtangazia mwenye shida wakati najua kwa shida kama ile ikimuondokea kwa sababu yangu mimi, Mimi nina fungu langu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kamwe siwezi mimi kumkatalia mtu ombi lake wakati najua mimi nina thawabu kubwa nitazipata wakati nitakapo kumtangazia na kusaidika kwenye shida kama, isipokuwa tu ni kushikika na kubanika na shughuli zimekuwa ni nyingi, mara niko Tana River, mara niko Lamu, mara niko Witu, mara niko Malindi, mara niko kila mahali naitwa kwa minajili ya kwenda kutekeleza miradi. Sasa huwa inakuwa ni vigumu kujigawanya mimi, yani niende mahali kote huko na niweze pia kuja kuwatangazia wagonjwa, huwa inakuwa ni jambo gumu. Lakini insha Allah nikipata nafasi na ikiwa wagonjwa wale ambao kwamba tumewatangazia washasaidika, basi mimi hakuna pingamizi kabisa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.